Mimi naitwa Godfrey Cyprian Nkanga, ninatokea parokia ya Familia Takatifu Bomba Mbili, Jumuiya ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Jimbo Kuu la Songea.
Ndiyo. Kwa miaka hii 30 ya utume wa Radio Maria Tanzania, najua unaisikiliza na unaipenda. Nini kinachokusababisha wewe kuendelea kuisikiliza Radio Maria Tanzania?
Mimi ndugu mtangazaji, Radio Maria mimi ni redio ambayo naipenda sana katika familia yangu, ambayo familia nahesabu kama ni kanisa nyumbani. Nasikiliza Radio Maria kwa sababu ya faida zake za mafundisho ya kanisa, imani yangu Katoliki. Nikiendelea kufuatilia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asubuhi ninapoamka ninaenda kuweza kusikiliza sala kutoka majimbo mbalimbali asubuhi ile, wakitoa nia kwa ajili ya siku. Sala, lakini pia na napofanikiwa kusikiliza pia mtakatifu wa siku hiyo na historia yake, inanijenga mimi katika imani kutamani kupata maisha ya utakatifu kama watakatifu watangulia. Ile ni saa moja napotoka na nyumbani naelekea kazini, huwa nasikiliza kipindi hicho vizuri sana.
Ndio.
Lakini pamoja na vipindi vingine ambavyo nyumbani pia nasisitiza nyumbani kwangu kuvisikiliza. Kipindi kinacho maswali kuhusu imani. Kipindi hicho huwa kinapata mafundisho makubwa sana kunimaisha katika imani, hasa ninaposikia waseminari wakiweza kuelezea kanisa ni nini, utamaduni wetu kanisa ulivyo na mafundisho yale yanijenga sana.
Ndio.
Na katika hivyo nimekuwa pia napenda kusikia kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Kipindi kile kinanifanya pia napata aina kubwa sana ya uwezo wa kuweza kuelezea maana ya uhai na hali ilivyo kwa sasa, uharibifu wa vizazi unavyotokea, lakini pale napata nafasi pia ninachukua nondo za kutosha pia kuweza kuelezea na kuhubiri wengine katika kuhusu swala zima la uhai.
Ndio.
Na katika hivyo Radio Maria imenisaidia sana pia hata nyumbani kwangu, hasa kujenga imani. Na pia nimekuwa mwalimu wa watu wengi kuhusiana na masuala mazima ya imani Katoliki na jamii kwa ujumla. Ila pasipo Radio Maria hayo nisingeweza kuyapata vizuri zaidi.
Ndio. Kwa yote haya ambayo umetuelezea, ni vipi redio imekuwa na mabadiliko makubwa kwa jamii ambayo imekuzunguka, hata jamii ambayo iko mbali na wewe na kwa familia yako pia?
Katika jamii inayonizunguka hasa napokwenda kwenye jumuiya, wengi hufurahia kusali rozari. Hasa rozari ya huruma ya Mungu ile saa 9 watu wanasema yani nikichelewa lazima nipate huo muda. Lakini mimi binafsi huwa napata huruma ya Mungu kusali ile saa 9 alfajiri. Huwa pale kipindi hicho kwa kusali hivyo maisha yangu yanabadilika na faraja pia. Na katika hilo pia inaniongezea pia hamasa ya kuna ule utaratibu mkakati wa uchangiaji wa 100 200.
Ndio.
Huwa mimi inanibadilisha katika maisha yangu, hasa ninashiriki uinjilishaji na huwa ninaamini sadaka yangu ile huwa inaleta baraka kubwa sana ndani ya nyumba yangu, na pia kuhamasisha wengine utoaji wa sadaka. Kwa mfano tu ule wa 100 200, katika utoaji ule neno lile utoaji, watu wanabarikiwa sana katika maisha yanayonizunguka jamii, hasa pia na parokia yangu kwa ujumla.
Ndio. Kuna kitu chochote pengine unatamani kuambia wasikilizaji na watazamaji wa Radio Maria Tanzania?
Ndiyo, ni kikubwa sana. Natamani wasikilizaji wote wa Tanzania nzima, hata kwa dunia kwa ujumla, kusikiliza Radio Maria, ambapo tunapata mafundisho teshelevu ya imani Katoliki, hasa mama anayetuombea kwa mwana Yesu Kristo. Ni msaada wetu muda wote. Vipindi vyote vya sala, imani, kuongeza misingi ya imani, lakini pia kuna kipindi kingine ambacho pia huwa kinanisaidia mimi pia, kipindi cha mambo ya uraibu. Uraibu huwa naendesha Padri Matanda Tesha, huwa anaeleza vitu vizuri sana na vijana wengi wanabadilika, na pia nami pia nakuwa mwalimu kwa ajili ya vijana kuona vile ambavyo vinafundishwa na uzoefu ule kubadilisha kutoka katika hali ya uraibu na kuwa watu wema katika jamii.
Tesha.
Kwa hiyo ninahimiza Watanzania wote, waumini wote wasikilize Radio Maria. Hapo itatufanya sisi kuwa imara katika imani yetu, tunalishwa na neno lililo hai, na hasa katika kusaidia pia jamii yetu kuwa Wakristo na watu wema katika jamii yetu. Asante sana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.